Taarifa za RUIS MIQUISSONE kurejea ndani ya Simba pia zimepata kusambaa sana kwenye vyombo mbalimbali ambavyo vinafanya habari za michezo. Miquissone kurejea tena, inasadikika kwamba amekubali kushusha mshahara, japokuwa kule alikuwa analipwa mshahara mrefu, lakini amekubali kushusha mshahara ili mradi aje acheze Simba, aisaidie Simba kwenye hatua hii ya michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Taarifa hizi zimekaaje kwa wana Simba?
Kwanza ni taarifa sahihi, ni taarifa ambazo zipo, sio taarifa za uongo. Luis ni mtoto wetu, tumemtengeneza wenyewe, tumemkuza wenyewe, kapata jina kupitia Simba, tumemlea sisi wenyewe. Kwa hiyo kaona kule fursa kubwa ipate ya kucheza, lazima akubali kushusha kiwango ili arudi nyumbani. Ajua akija huko anacheza muda, anacheza kwa wakati wote, na yeye bado ana malengo makubwa na target yake kuweza kufika mbali. Na najua nikija Simba, Simba ni timu sahihi ambayo nikicheza Simba malengo yangu makubwa yatazidi kwenda mbali. Kwa hiyo sio na Simba tumefurahi, hatuna shaka, sababu na imani pale Luis, pale Manzoki, pale Chama, pale Adebayo, balaa ni kubwa, ni balaa zito zaidi. Mimi nakuhakikishia hilo.
Ameshindwa kuperform vizuri Al Ahly. Al Ahly ameshindwa kuperform vizuri kwenye klabu ambayo yupo sasa hivi huko Uarabuni. Kuna hizi Simba atakuja kufanya vizuri, na ikiwa huko ambako amepita hakuwa na performance nzuri, lakini pia hakufanya makubwa. Simba atakuja kufanya nini? Wapo ambao wanadhania kwamba Miquissone sasa hivi kiwango chake kimeisha kutokana na kipindi chote ambacho alikuwa huko, alikuwa hapati nafasi ya kupangwa kwenye kikosi cha kwanza.
Unajua hao wote Waarabu unaosema wewe walimuona kupitia Simba, wote hao. Uwezo wake ulitokana kutokana na Simba. Nyumbani nyumbani. Aliondoka Chama, watu wakasema Chama akirudi mpira utakuwa umekwisha. Lakini Chama leo anafanya watu uwanjani wanaanguka wenyewe kama vile walevi. Wenyewe ni mtu mwenyewe Chama kachukua mpira, beki mwenyewe anaanguka mwenyewe, hata hajamsogelea. Kwa hiyo naamani yeye atakirudi uwezo wake utakuwa uko vile vile. Utakuwa uko vile vile na hivyo akirudi pale, sababu pale kuna Chama, kuna yeye mwenyewe, na ile bato la Chama na yeye narudi kama vile mwanzo. Kwa hiyo mimi nasema yule atarudi pale, hajaisha, Luis yuko vizuri na uwezo utakuwa mkubwa zaidi na mambo ya Simba yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo na Simba sio na shaka na Luis. Pale ndio sehemu ambayo watu wamemlea, ndio sehemu ambayo watu wamemkuza. Waarabu wameshindwa kumtumia, hawajamjua ule wanamtumiaje, wameshindwa kumlea. Kwa hiyo karudi nyumbani kuja kulelewa katika timu yake ambayo watu walimlea na akaonekana huko.
Ilikuwa Simba ya aina gani pale Miquissone, pale Manzoki, pale Chama, pale Sakho?
Simba itakuwa timu bora, timu kubwa Afrika hii. Timu bora, timu kubwa Afrika hii, narudia tena. Nakwambia ile timu ambayo ilikuwa unajua TP Mazembe ile, acha TP Mazembe hii promoka hii ya kina nili, ya kina nani nani ngoma sijui, acha hii ile TP Mazembe ile ndio Simba hii inakuja hii. Ndio Simba hii inakuja hii ya miaka hii. Mimi nakwambia nakushia hivyo. Kwa sababu ukiangalia huko pembeni kuna Luis, kuna Chama, kuna Adebayo, kuna Manzoki. Nani anaweza akamzuia Simba? Na nini niambie, kia anaingia atafungwa hiyo away wapi?
Kule kuna Ziki, Mayele na Aucho, Faisal Salum,
Wachezaji wa kawaida sana kule. Sasa hao wenyewe kutajia wenyewe wanajua moto unakuja. Wao wenyewe ile balaa kutajia wanajua moto unakuja. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia Simba, hakuna kwa mzia raundi inakuja ya pili. Hamna, mimi nakwambia. Simba inakuwa timu bora ya Afrika. Na akita Masela anaweza kushangaa Simba finali.
pamoja na migogoro yote hiyo ambayo ipo.
Ile kawaida upepo tu umepita wa kisulisuli na upepo ushakwisha. Watu washakaa chini washaelewana. Mama akaambiwa tulia, ngoja muda ufike utakabidhi ofisi kwa wema, kwa amani, watu sasa wanaelewa. Magumi yanatokea haya. Sio kama yeye anapenda, ni vitu vya kawaida. Mimi naona muda mwingi anaita hivyo wale watu wajumbe wake, anaongea nao, anawatuliza, mambo yanakwenda. Kwa hiyo sisi kuhusu Mo sisi hatuna shaka naye. Yule ni Simba damu, Simba kweli kweli na Simba lialia. Ndio maana hata yeye mwenyewe anatamani timu yake ifike katika hatua kubwa. Moja na malengo, malengo na Simba, moja anatakia Simba vitu vikubwa sana. Moja anataka Simba iwe kubwa zaidi Afrika hii, ndio target zake. Kwa hiyo vitu vikitokea kama hivi, mimi natokea upepo tunapitaga kwa kisulisuli, baadaye unatulia, maisha yanaendelea.
Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, hii ni Battle Sports, kwa tunazungumzia mambo ambayo yanaendelea katika soka la Tanzania. Kama nimetoka kuzungumzia usajili ambao unasemekana kwamba RUIS MIQUISSONE ameshusha mshahara wake, lakini ameshusha kwa ajili ya kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tuligusia kwenye masuala ya Manzoki ambavyo inasemekana kwamba tayari yuko mjini. Kwa hiyo unaweza ukaacha komenti yako hapo, lakini leo nafasi namba 1 wa Battle TV, usisahau kubonyeza alama subscribe kwa update zetu zaidi. Roger, shukrani.
Asante sana mzee.